Abu Dhar radhiallahu anhu amesimulia kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alimuhusia mambo 10 kwa kusema kuwa na kuhusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani huo ndio mzizi wa mema yote. Jambo la pili, shikamana na kuisoma Qur'ani tukufu na dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo itakufanya usifiwe mbinguni na yatakuwa ni nuru kwako hapa duniani. Jambo la tatu, kaa kimya muda mwingi, usizungumze lolote ila jema, kwani hii litamfanya SHETANI awe mbali nawe na litakurahisishia kutekeleza wajibu wako wa kidini. Jambo la nne, alihusiwa kujiepusha na kucheka sana, kwani kucheka sana hudhoofisha moyo na kuunyima nuru uso. Jambo la tano, alihusiwa na siku zote shiriki kwenye jihadi, kwani hiyo ndiyo alama ya uchamungu kwa umma wangu. Jambo la sita, wapende masikini na ukae naye pamoja, na linganisha hali yako na walio chini yako, na katu usiangalie wale walio juu yako, vinginevyo utasahau neema za Allah subhanahu wa ta'ala zilizo juu yako na utakosa shukurani kwake. Jitahidi kuishi vizuri na jamaa zako, hata kama watajaribu kuuvunja uhusiano huo. Usisite kusema ukweli hata kama utakuwa ni mchungu kwa wengine. Siku zote mtii Allah subhanahu wa ta'ala, ijapokuwa yatakukuta usiyoyategemea. Jambo la tisa, tafuta kasoro zako mwenyewe na sio za wengine. Usiwalaumu wengine kwa kasoro ambazo wewe mwenyewe unazo. Jambo la 10, ewe Abu Dhar radhiallahu anhu, hakuna busara bora zaidi kuliko kufikiri kabla ya kutenda. Kuachana mambo ya haramu ni tendo bora kabisa la uchamungu.